Kwa majina anaitwa Mohamed Abdullahi. Mimi ndio kiongozi na pia mtetezi ya watu wasiojiweza katika kaunti ya Isiolo na pia mtetezi kwa wale watu wengine ambayo hawana sauti. Manake siku zote inasemekana sauti ya mnyonge haiendi mbali. Siku ya leo nimekuja hapa kuweza kukanusha na kuweza kumwambia serikali ya Governor Abdi Ibrahim Guyo, ile mashine ambayo ya Auto Brain Response machine ambayo nilikuwa nimefanya hiyo kandarasi, hiyo kazi nilikuwa nimeifanya hiyo mashine siku ya Jumatatu mwendo wa saa 7 iliweza kukujiwa na DCI kutoka Nairobi, na tuliweza kuwa pale hospitali Referral Hospital, na hiyo mashine hivi sasa iliweza kuchukuliwa na ikapelekwa headquarter Kiambu Road pale kwa DCI. Na mimi nataka kuweza kusema ya kwamba Bwana Gavana Guyo, nimekuwa nikikuheshimu sana kama kiongozi, kama kijana wa Isiolo, lakini yale ambayo ninafanya nafikiri haipendezi na hayatakuwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa niweza kufuatilia malipo ya ABR machine. Kila wakati nikienda Treasury ninaambiwa na hawa procurement wanasema kwamba wajaweza kupatiwa ruhusa na Habiba Chief Officer of Finance na hawezi kupitiza hiyo payment yangu. Nikiongea na Habiba Chief Officer of Finance anasema yeye hajapatiwa ruhusa na gavana wa Isiolo. Nikimtafuta gavana Isiolo anasema Medize, mambo yako nishamaliza. Nikitafuta Dade Boru County Secretary anasema mambo yako iko sawa. Mimi nataka kusema kwamba bwana gavana, mimi kwa sasa maisha yangu iko hatarini kama kijana wa Isiolo, kama kiongozi wa watu walemavu, manake hata jana niliweza kuchukua OB, manake ukitafutwa na DCI sio mambo rahisi sana. Na mimi nimekuwa nikifanya kazi Isiolo zaidi ya miaka 10 na hakuna siku nimewahi tafutwa na DCI. Kwa nini hivi sasa bwana gavana unanizungusha? Mimi ninaomba uweze kunilipa haki yangu, manake mimi ndio nilikuwa nimefanya hiyo kazi, na usiponilipa mimi haki yangu bwana gavana Guyo, mimi nitakuachia Mungu. Ile kitu ambayo iliweza kusababisha hii mashine iweze kubebwa ni kwa ajili ya payment. Payment ya hao wakurugenzi wenye mashine iliweza kuchelewa zaidi ya mwezi 8, manake mali ya mtu ukichukua na ulipi pesa, hiyo inakuwa ni kama ni uwizi, na ndio maana DCI walichukua na wakaweza kupeleka huko, na hata jana waliweza kunipigia simu DCI na wakasema tuweze kusikizana. Mimi nataka kusema kwamba bwana Gavana Guyo, have mercy on people with disability. Bwana Gavana Guyo, kuwa na huruma kwa watu walemavu. Kama mlemavu kama mimi unafanya na kujua na DCI, hiyo ni picha mbaya sana na ni picha aibu. Mimi nakuomba uweze kulipa haki yangu, na kama hautalipa haki yangu bwana gavana, mimi nakuachia Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu kwa sasa. Mashine ya Auto Brain Response ni mashine ilikuwa iweze kusaidia watoto wa Isiolo wote kuanzia Sericho mpaka Oldonyiro. Ni mashine ambayo ilikuwa kwa hospitali ya Isiolo, na hii mashine sikupeleka kwa bedroom yangu, ni mashine ilikuwa isaidie watu wa Isiolo. Mashine ilikuwa ina cost 2 million na kandarasi ilikuwa ni ya milioni 2 na elfu 900. Serikali ya kaunti ya Isiolo itaweza kujumuika na iweze kulipa hiyo mashine, basi hiyo mashine ninaweza rudisha na iweze kusaidia watu wetu. Ila mimi nataka kusema kwamba malipo ni hapa duniani, malipo ni hapa duniani.